Naam, tukirejelea taarifa yetu kuu ya hapo awali ni kuwa yamkini watu 45 wamethibitishwa kuaga dunia huku wengine zaidi ya 100 wakiuguza majeraha kufuatia mafuriko yaliyosomba nyumba kadhaa katika eneo la Mai Mahiu kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha. Serikali za kaunti za Kiambu na Nakuru zinashirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu humo nchini kutekeleza shughuli za utafutaji na uokoaji huku kukiwa na hofu kwamba miili zaidi huenda imesakama kwenye tope.
Huu mkubwa ndio uliwakumba wakazi wa kijiji cha Ruiru gwa Korea huko Mai Mahiu kufuatia mvua kubwa iliyonyesha jana usiku. Nyumba kadhaa na barabara ziliharibiwa huku familia zikiwatafuta wapendwa wao waliotoweka. Shirika la Msalaba Mwekundu humu nchini limethibitisha kwamba watu 45 wameaga dunia huku wengine zaidi ya 100 wakilazwa kwenye vituo vya afya vilivyo karibu.
Wale watu wako huko kwa milima, tunaomba nyinyi mteremke huku pahali tuko. Hakuna haja mungoje, hatujui nini itafanyika leo usiku. Tukipata ripoti ya wale watu ya kutabiri hali ya hewa, wanatuambia kutakuwa na mvua hata kali kuliko ile ya jana.
Waathiriwa walieleza jinsi mvua hiyo kubwa ilionyesha usiku kucha ilivyowaacha bila makazi.
Your Excellency, tuko na watu kama 110 wenye wako kwa mahospitali in different status. Wengine tumetuma huko Kijabe wenye pengine fractures ziko other issues. Wengine tumetuma hapa Naivasha Referral Hospital wenye wana need a lot of medical help.
Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema kuwa serikali ya kitaifa itaendelea kuchunguza hali hiyo na kutekeleza hatua za dharura kwenye maeneo yaliyoathirika.
Tumekuja na mattresses karibu 1,000, tumekuja na blanketi, tumekuja na chakula na tutaendelea kuleta chakula zaidi, tutaendelea kusaidia mpaka tuone ya kwamba hatupotezi maisha.
Mvua hiyo inatarajiwa kupungua katika juma la pili la mwezi ujao. Gichuki Wachira, Darubini.